Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Nawaambia nyinyi walimwengu, mukipenda msipende, huwezi kuipata radhi ya Allahu jala jalali kama huna radhi za wazazi. Mfano wake ankoli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Saad bin Waqas. Saad nani? Bin Waqas alikuwa barobaro, kisha ni ahadu mubashiruna biljanna, katika watu wa 10 ambao kwamba walibashiriwa pepo akiwa hapa duniani. Saad bin Waqas. Sikize Saad bin Waqas. Siku moja alipomkubali Bwana, alipoikubali dini ya haki ya Uislamu akiwa bado ni barobaro, alikwenda kumwambia Bwana Mtume Muhammad ambaye ni ankoli yake kwamba ashhadu an la ilaha illallah wa anta Muhammadu ankoli Rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kumbe udaku ulianza zamani. Watu wakatoka mbio wakaenda kwa mamake kumwambia Saad ameshikwa na utai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa mtai. Mama akawa yuko njiani yamtafuta Saad, akamchallenge Iblisi akimdanganya mamake Saad bin Waqas, akamwambia nimesikia ya kwamba katika dini hiyo ambayo kwamba umekubali wewe kwamba yatakikana mtoto amheshimu wazazi wake. Akamwambia ni hiyo ndo sababu. Saad akamwambia mamake, hiyo ndo sababu mimi nikaikubali dini ya Mtume ankoli yangu, kwamba mzazi wangu kumbe atakana nimheshimu. Akamwambia je, nikuamrishe? Akamwamrisha, akamwambia niamrishe mamangu. Akamwambia nataka umkufuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad challenge baina ya Saad na mama. Saad akamwambia mamake, ya ummi, niko tayari jicho litoke na lingine litoke, kidole kikatike, mkono katike, masikio yakatike, miguu ikatike, lakini siwezi kuikufuru dini ya Allah jalla jalali kupitia kwa nkoli yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara hiyo hiyo Jibril alayhi salam akashuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sababu nuzul ikaja aya, wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kufanyia wazazi wake wawili hisani. Hamalatu ummuhu wahna ala wahni, mama amebeba mimba tabu juu ya tabu, wa fisalu amaini, akakunyonyesha miaka 2. Lakini wa in jahadaka ala an tushirika bi, wakikulazimisha kunishirikisha mimi, fala tutihuma, usiwatii. Lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, kaa nao vizuri. Nyinyi nawaambia, mimi babangu nashukuru si mtawi, mamangu alikufa, mimi yatima. Kuna mwingine juzi nilimwona kule apiga babake makofi kwa sababu alisema ni mtawi. Mwingine juzi namuona jana pale, jana, leo tarehe ngapi? Tarehe ya leo, jana ampiga mamake makofi kwa sababu atamba viatu vyake. Utaipata vipi pepo kama huna radhi za wazazi wako? Huwezi kuipata pepo kama huna radhi.
Huwezi kuipata pepo kama huna radhi za wazazi wako. Na wewe pia hata mwanangu nakwambia, nikumbuke, sikiza, huwezi kuipata pepo ikiwa huna radhi za wazazi wako. Radhi za wazazi wako ndio itakufanya maisha yako yawe mazuri, hata kama huna peni, hata kama huna ndururu, hata kama huna tashilingi. Kwa sababu gani? Utakuwa umepata radhi ya Allahu jalla jalal. Na waambie ulimwengu, nyinyi walimwengu ambao mtaniona katika hii TikTok ama katika hii Facebook ama katika WhatsApp ama katika Instagram, make kote niko, niangalie Ali Salim Syria. Ukimdharau lakini yasikiza haya maneno, huwezi kuipata pepo ya Allahu jalla jalal kama huna radhi za wazazi wako. Mimi nashukuru alhamdulillah, hata sasa natoka kwa babangu. Babangu heshima rafu akanihaka. Huwezi kuipata pepo. Nawaambia nyinyi ambao kwamba, nawaambia nyinyi ulimwengu mzima, huwezi kuipata radhi ya Allahu jalala jalali kama wewe unadharau wazazi wako. Huwezi kuipata pepo, huipati pepo, huipati pepo. Innal pepo, yani hakika ya pepo iko tahta, iko chini ya nyayo za wazazi wako. Kwa hivyo maisha mazuri si pesa, maisha mazuri si kuwa na magari, maisha mazuri si kuwa na magorofa. Msidanganywe, maisha mazuri ni kuipata radhi ya Allahu jalla jalali, na huwezi kuipata radhi ya Allahu jalla jalali mpaka uwe na radhi za wazazi wenu. Nawaambia, chukua hivyo, sikia, huwezi kuipata pepo ya Allah jalla kama huna radhi za wazazi wako. Nawaambia, nawaambia, kisha nawaambia, kisha nawaambia, huwezi kuipata pepo mpaka uwe na radhi za wazazi wako. Hata kama babako amekufa, hata kama mamako amekufa, yale unayoyafanya yote hapo ulimwenguni wanayaona kule. Sema kama ni baba, sema Allahumma ighfir laha warhamha wafanha waskinha fi janna. Kama ni mamako amekufa, mwambie kabla, kila siku mwambie Allahumma ighfir laha. Kama ni baba mwambie.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.